Watu mimi nakukabidhi pamoja na Malaigwana ni wengine walioko, na wewe ndo mkubwa. Yaani leo ndio iwe mwisho kwenda kukata bomba, na wewe ukishatoa kauli umemaliza. Huyo anayekiuka manake hatufai kwenye hii kata ya Tingatinga, hatufai kwenye kijiji cha Tingatinga. Tunataka maendeleo, tunataka maji na mengine yaje, ndio tunachokitaka, sio watu wa kuanza kukata bomba. Ndio maana nimekuja niungane na wewe tuzungumze na wananchi wangu hapa, na mtoe taarifa kwa yoyote anayekwenda kuathiri bomba lile.
Utakapokamatwa na kosa la uhujumu uchumi, utakuja kutusumbua pale kituoni, utahangaika kumwekea ndugu yako dhamana, hatapata dhamana, kwa sababu makosa makubwa ya uhujumu uchumi kwa mujibu wa sheria hayana dhamana. Bilioni 14 za Mheshimiwa Rais wewe unazitoboa, alafu tumekukamata unatuma mtu aje akusaidie kuweka dhamana, itakuwa ni ngumu. Sheria inakataa hiyo, ni kosa kubwa. Kwa hiyo huenda mnafanya hamjui madhara ya kisheria yakoje. Litakuwa limefanyishwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu unaharibu miundombinu ambayo ni miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametafuta hela, amekuja kuwekea maji, wewe unatoboa. Ukikamatwa usio katusumbua pale kituoni. Nawaombeni sana. Na ni bahati nzuri tu Mheshimiwa DC amezungumza hapa, na naomba tena mumpigie makofi. Mpigeni makofi Mheshimiwa DC. Mheshimiwa DC ana busara. Kasema leo iwe nini? Iwe mwisho. Ina maana Mheshimiwa DC ni mtu mzuri. Kaliona kosa hii kasema leo tunakwenda kutoa elimu. Inawezekana wananchi wanafanya hawana elimu. Sasa leo tukawape elimu. Lakini kwa kweli likijirudia tena tutakuja, atatuamrisha tu nendeni sasa kafanyeni kazi. Tutakuja na kikosi chetu hapa, tutakaa. Tuna mbinu nyingi za kumfahamu mhalifu kiuhakika. Tuna kamera za kiintelijensia tutakaa nazo pale, tutapiga picha, tutakuona unainama, unatoboa bomba na tutakushika kwa uhakika. Na tukikufikisha mahakamani ujue ume. Na waombeni sana, tusirudie tena hii kitu, itakuja kuwaumizeni.
Ya maji, kukatakatwa maji, mabomba ya maji imekuwa ni kero kubwa sana katika wilaya hii ya Longido, hasa katika tarafa ya Longido na tarafa hii ya Enduimet. Lakini tarafa hii ya Enduimet ni kata hii ya Tingatinga. Wako wataalamu wetu wa maji ambao wanahangaika usiku na mchana kama walipoelekezwa na serikali wananchi hawa wapate maji, lakini inatokea mtu mmoja kukata maji na kuathiri watu karibia 500,000 wakose maji, eti mtu mmoja. Mheshimiwa DC, hii nilishatolea maelekezo kwenye halmashauri kuu ya CCM ya wilaya kwa madiwani wote wa tarafa hizi, tarafa ya Longido na tarafa ya Enduimet na wenyeviti wa vijiji na vitongoji, kwamba yeyote atakayebainika amekata maji, hatua za kisheria ichukuliwe bila kupindisha sheria hata kidogo. CCM oye! Hiyo ni mbaya eh? Hata ikiwa mbaya nitaeleza mpaka jua ishuke. Hiyo siwadanganyi. Nataka nikwambie DC wangu, kama chama, yeyote atakayebainika amekata bomba ya maji, hatua za kisheria achukuliwe. Narudia, DC, yeyote atakayebainika amekata bomba la maji, hatua za kisheria ichukuliwe. Hatuwezi tukawadanganya, hatuwezi tukaunga mkono ujinga namna hiyo. Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi akaleta mradi wa fedha nyingi hapa alafu mtu mmoja aje haribu, yani mradi kubwa namna hiyo. Tunakubali wananchi?
Hapana.
Hiyo ni kweli kweli. Mama anahangaika usiku na mchana, wananchi wa Tanzania waondokana na shida ya maji, lakini mtu mmoja anatokea kuharibu miundombinu ya maji. Hiyo kwa Longido hatutakubali, na sio Longido tu, nchi nzima ya Tanzania haiku.